Ikumbukwe kuwa ili kupunguza kiasi kikubwa cha ukatili dhidi ya wanawake, kila mmoja anatakiwa kutambua swala hili kuwa ni swala mtambuka, na kwa hiyo anapaswa kushiriki kikamilifu katika harakati za utetezi wa hawa ambao tumewataja hapa ambao ni wanawake. Ili kupata matokeo ya haraka kwenye kampeni hii, wanajamii ni lazima wahusishwe kuanzia hatua ya upangaji wa mikakati mpaka mpango unapoanza kutekelezwa, na maeneo haya ndio ambayo tunahitaji kutumia kutekeleza afua zinazohusu jamii yao. Wanajamii washirikishwe katika kupanga mikakati yote. Na kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Waziri, hata waziri wa michezo, vijana, mnapopanga mikakati yenu, karibisheni taasisi hii. Asma Mwinyi Foundation ni mojawapo, lakini najua labda ziko taasisi nyingine zinazoshughulikia upingaji wa ukatili wa jinsia na watoto. Washirikisheni nao, tuende nao pamoja katika serikali. Kwanza, kwa kuwa serikali imeshaandaa mipango na mikakati ya kitaifa, asasi zote za kiraia zitekeleze shughuli zake kwa kuzingatia mipango iliyopo ndani ya nchi ili kuharakisha utatuzi wa changamoto hizi kwa pamoja, sababu kila mmoja akiwa na mpango wake hatuwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo tekelezeni mipango yenu kwa pamoja, kuzingatia mipango ya serikali iliyopo, iwezeshe serikali zetu kufanya tathmini pamoja na asasi za kiraia. Lakini mbili, programu za kuelimisha umma kuhusu madhara ya vitendo vya ukatili na kijinsia zitekelezwe kuanzia ngazi ya chini kule kwenye vitongoji, shehia na maeneo mengine, ili uelewa uwe mpana zaidi. Na hapa naomba nirudie tena kuunga mkono jitihada mnazofanya vyombo vya habari. Kazi kubwa mnaifanya kuelimisha jamii, na mimi nataka niwasihi, endeleeni vyombo vya habari kuelimisha umma madhara ya vitendo vya ukatili dhidi ya jinsia na watoto na wanawake. Hii itasaidia sana wananchi kujitokeza na kuwaambia wapi wapeleke taarifa matokeo haya yanapojitokeza. Katika kutekeleza sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 imewezesha vile vile makundi maalum ya kuwemo wanawake na watoto katika kuhamasisha namna kutambua wapi wanaweza kupata haki zao, na hii imetokana na kuundwa kwa taasisi zinazotoa msaada wa kisheria kwenye jamii yetu, na misaada hii taasisi zinatoa bure, na kwa hiyo jamii lazima mjue kuwa ziko taasisi zinatoa ushauri na msaada wa kisheria, hazina malipo. Madawati yapo na kila eneo lipo. Labda sasa hili niagize mawaziri upande wa Zanzibar lakini pia Tanzania bara kwamba hebu yatambulisheni haya madawati ya hawa wanasheria wanaotoa msaada ili Watanzania wajue yako wapi. Pindi inapojitokeza kupata tatizo, basi waende moja kwa moja. Unda madawati na vituo kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto na kutoa huduma za msingi kwa waathirika wa matukio kama haya. Kwa upande wa Tanzania bara tunayo madawati 1850 ambayo yanaanzishwa kila palipo shule ya msingi ili kuwezesha wanafunzi wanapopata tatizo waende kuripoti kwenye dawati hilo. Lakini pia upande wa sekondari tuna madawati 1283 ambayo na yenyewe yanafanya kazi ya kupokea changamoto zinazotokeza kwenye jamii husika kwa upande wa shule za sekondari, kwa sababu huku ndiko kuliko na vijana wetu, watoto wetu kwa ujumla wake. Lakini pia upande wa Zanzibar hauko nyuma. Jumla ya madawati 40 yameundwa katika vituo vya polisi vyetu ili kuhakikisha kwamba vinatoa huduma zile zile ambazo zinalinda na kupinga, lakini kuchukua hatua dhidi ya wale wote ambao wanafanya ukatili wa kijinsia. Tunavyo vituo 7 vya kutolea huduma za mahali pamoja, naitwa 7 One Stop Centers, ambazo zimeanzishwa eneo la Mnazi Mmoja, Makunduchi, Kivunge, Wete, Mkoani, Chake Chake, Micheweni, lakini pia hata kule kwangu Mkongoroni.
Lengo letu la mbio hizi ni kwamba kuwainua wanawake 100 ambao wamepata hizi kadhia za kudhalilishwa, kunyanyaswa, Katika mambo haya ya kijinsia, na hususan kwamba wametelekezwa na waume zao kwa sababu wamepata mtoto ambaye ana special needs, ana mahitaji maalum. Kwa hiyo sisi azma yetu ni kwamba ilikuwa ni kukusanya kuweza kupata milioni 500 ambazo hizi milioni 500 zinakwenda kumsaidia mama pamoja na mtoto wake. Na katika azma yetu ni kwamba tunamuinua yule mama kiuchumi ili mwakani Mungu akipenda tusitena tuwe yeye tumeshamuinua, anajiangalia yeye pamoja na mtoto wake. Na katika kumuinua huku tunampa training katika kile kitu ambacho tunamuona yeye anaweza, kama ni ushoni, kama ni kupaka makeup, kama ni hina, ama ni kupika, inategemea na ule ujuzi ambazo yeye alituambia.
Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi amekuwa akisimama imara katika kuona kwamba anapambana kwa nguvu zote vitendo hivi vya kusimamia kupiga vita vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, na yeye ni champion wetu nambari moja ambaye anasimama katika mapambano haya. Niombe pia kupitia kwako Mheshimiwa, najua na wewe ni mpambanaji mzuri sana. Vitendo vya ukatili vimekuwa vikishamiri ndani ya taifa letu la Tanzania, si Zanzibar peke yake bali Tanzania kwa ujumla. Basi tukuombe na wewe pia na ukubali kuwa kinara mapambano haya kwa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili usaidiane na Mama Rais Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile usaidiane na Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni kinara kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini muwe kinara kusimama pamoja na wapambanaji wote wa vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Mheshimiwa Asma Mwinyi Foundation mwenyewe amezungumza hapa yale ambayo anayafanya, lakini tumefarajika katika kuona kwamba atakachokipata hapa kitakwenda kuwasaidia wanawake waliotelekezwa na waume zao, kwa sababu wamezaa watoto wenye mahitaji.